Ninaponena nanyi ni Roho wa Bwana atanena. Nanyenyekea tu akainuliwe pekee. Haleluya. Nataka leo, siku ya leo, tukajifunze kitu kimoja. Spirit of delay. Delay. Ending spirit of delay. Ending spirit of delay. What is delay? Delay kwa lugha ya Kiswahili, Waswahili tuko hapa. What is delay? Kuchelewa, kukawia, kuchelewa na kukawia. Kwa mfano, kama gari inatoka hapa, departure time, there is usually departure time and arrival time. But at times, arrival time huwa inabadilika depending on the speed of the car and depending on what is on the road. Kama ni jana, when was it? Was it on Friday? Tuliambiwa Mombasa Road magari zilikaa kwa barabara 5 hours. So whoever was planning alikuwa na appointment mahali, aliifanya kweli? Hakuifanya, manake the arrival time ilitatizwa. Arrival time ilitatizwa. Ukitoka unajua unaenda na utafika saa fulani, but on the way, on the way kuna misukosuko. Katika maisha ya mwanadamu ndivyo ilivyo. In our destinies ndivyo ilivyo. At times unastahili kuwa ulifika kitambo, lakini bado uko barabarani unasafiri. Unastahili kuwa your departure, ulianza safari. Unastahili kuwa ulifika saa 4, lakini unafika baada ya masiku kwa sababu ya matatizo ya katika hiyo safari. Delay. Delay. Our destiny, hatima zetu mara zingine hukawishwa na si Mungu. Acha nikuonyeshe si Mungu. Nitakuonyesha leo. Mungu hana mpango wowote wa kufanya hatima yako ikakawia. Hana huo mpango. Hana mpango wa kukawia, wa kukufanya udelay. Hana. But it is Mungu mpango wake ni kuhakikisha alichokisema kwa wakati wake kinaenda kutimia. But at times delay happens. Wacha tusome katika kitabu cha Ezekieli 12 mstari wa 20, kwanza ni 25 na tutaruka tuende. I just want my key verses and then hiyo fungu lote utaenda kusoma mwenyewe. The book of Ezekiel 12:25 and then tutaruka tuende 28. But I the Lord will speak what I will, and it shall be fulfilled without delay. Listen, this is God. What he speaks will be fulfilled without delay. Wacha tuendelee. But I, the Lord, will speak, and I will, and I will. It shall be fulfilled without delay. For in your days, you rebellious people, I will fulfill whatever I say, declares the sovereign Lord. Let's move to 28. Yani 25 tunaambiwa ya kwamba whatever God says will fulfill without delay. 28. Therefore say to them, this is what the sovereign Lord says. None of my words will be delayed any longer. Whatever I say will be fulfilled, declares the sovereign Lord. Sasa nikuonyeshe katika kitabu kingine ambacho where God declares, I will not delay what I say. I know there are So many prophecies ambazo zilitokea, ambazo uliambiwa na unashangaa, kwani Mungu hatimizi? Kwani yule nabii alikuwa ni mwongo? Kwani ile ndoto niliota ilikuwa ni ya kutoka wapi? Listen. In the book of Revelation 10:6. And he swore by him who lives forever and ever, who created the heaven and all that is in them, the earth and all that is in it, and the sea and all that is in it, and said, there will be no more delay. So, delay in our destiny is not in the plan of God. Whatever God says in our lives, He will no longer, He swear, I will not delay. Sitakawia kile ambacho ninachonena, sitakifanya kikakawia. It will not delay. My word, my prophecy, my word, whatever I say unto your life will not delay. So it is not God. Anaapa, sitakawia, sitafanya neno langu likakawia. I will not. But at times, things happen and you find nilikuwa na kalenda inasimama. Kalenda ya maisha yako inasimama. Haiendi. Ulikuwa na sai, angalia Israeli, Mungu akamwambia Abrahamu, a time will come your descendants will stay in a strange land for 400 years. Israeli walikaa Misri miaka 430. Why 30 years? Hizi miaka 30 zilifanyika kwa sababu gani? Na Mungu alisema mtakaa miaka 400. Na kile Mungu ambacho anachokisema ni kweli. But the devil is there to steal, to block. Anakuzuia usifike, anakuzuia uchelewe, anakuzuia unakawia, unakaa muda mrefu. Mpaka wakati mmoja Mungu alikuja akawaambia, mlivyokaa katika huu mlima sasa inatosha. Inukeni mwende katika nchi niliyowaahidi. Safari ambayo ilikuwa inastahili kuchukua the shortest time possible, it took them 40 years. 40 years, the journey to Canaan was not in the plan of God. Haikukuwa mpango wa Mungu Israeli iende Misri, Israeli waende katika nchi ya ahadi miaka 40. It was not in the plan of God. But they stayed. They stayed. The journey was delayed. The journey was delayed. But it is not the plan of God. How many of us tunastahili kukua mahali fulani lakini hatuko? Tunastahili kuwa tulifika lakini bado tuko safarini. Delay. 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 Hebu tusome katika kitabu cha Danieli 9:1. The book of Daniel. Danieli. The book of Daniel 9:1. Ukiweza kupata utusomee kwa lugha ya Kiswahili. The book of Daniel 1, 9:1 to 3. 9:1. In the first year of Darius, son of Cyrus, who was made ruler of a Babylonian kingdom, in the first year of his reign, I, Daniel, Prophet that the desolation of Jerusalem would last 70 years. So I turned to the Lord God and pleaded with him in prayer and petition, in fasting and in sackcloth and ashes. Danieli katika kupambanua akatambua kumbe tulistahili kukaa katika nchi ya Babiloni miaka 70, lakini imefika na hatutoki. Bado tuko Babiloni, bado tuko matekani. Alipotambua hivi hakulala, alipotambua hivi akaanza kufunga, akaanza maombi ya kuomba, akaanza kuomba maombi ya kufunga, akimuita Mungu, akimulilia Mungu, akililia mbingu kwa ajili ya kwamba wakati umefika. We are supposed to be out of this place. We are supposed to be out of this suffering. Akafunga, akatambua kumbe tulistahili kukaa mahali hapa miaka 70 na bado tuko. Kumbe ulistahili kukua katika hiyo hali, kumbe ulistahili kukua katika hayo mateso, kumbe ulistahili kukaa hapa mahali muda fulani. Sawa, inawezekana kuna kipindi fulani ambacho Mungu alikubali upitie katika hiyo hali, but at times it can extend. You need to do something. Inaweza ikacheleweshwa, ukakawia katika hiyo hali ya mateso. Wakakaa Babiloni mpaka miaka ambayo Mungu alikusudia wakae ikafika na ikapita. Danieli akafahamu na akatambua kumbe tulistahili kukaa hapa miaka 70 na miaka 70 imeisha. Wakati wa kwamba tutoke Babiloni umefika na tunastahili kutoka. But they are still in Babylon. They are still in Babylon. Where are you in Babylon when the time has elapsed? Kwa nini? Delay. Delay. The devil will play delay tactics that you may not reach where you're supposed to be. That you may not be where you are supposed to be. Miaka 70 imeisha. Wanastahili kutoka katika nchi ya utumwa, lakini bado wapo. Alipotambua hivi hakulala. Alisema hapana. God, you said you will no longer delay any of your word. Now the time, wakati wa kwamba nitoke katika hii hali umefika na umeisha. Danieli akatambua na hakulala. Pengine umekaa katika hiyo hali kwa sababu kuna roadblock ziko barabarani. Pengine umekaa katika hiyo hali kupita muda wa kiasi. There is no situation that is very permanent to a Christian. Hakuna. Hakuna hali ambayo hii ni yako. Hakuna mateso uliandikiwa ni yako mpaka kukufa. Hakuna. Kama Mungu anataka upitie katika kipindi fulani, ni cha muda. Kuna muda Mungu ameweka. Israeli wakaambiwa watakaa miaka 400 Misri. Waisraeli wakaambiwa watakaa Babiloni miaka 70. Kila kipindi na kila hali inakuwa na muda wake. Hata mfungwa akinafungwa na miaka yake. Iwaje sasa inaendelea. Na ni sheria, ukifungwa, hata sheria za Kenya, ukifungwa kama umeandikiwa kifungo cha miaka 3, ikiisha una uhuru wa kusema imeisha nitoke. Si ni kweli hiyo ndio sheria inavyosema? Kama amefungwa miaka 10 na miaka 10 imeisha, ni haki yake atoke. Hata na wewe, hata kama kilikuwa ni kifungo, kuna wakati lazima uzushe, useme hapana, time is over. The devil will play some delay tactics so that you may not reach where you're supposed to be. Danieli akatambua na akasema no. Na tunaambiwa wakati alikuwa akiomba. Listen, God, let me tell you, the God we serve Anasikia maombi, anasikia kilio. Ni sisi hatujafika mahali tukamwomba, ni sisi hatujafika mahali tukachoka. Anasikia. Listen, as Daniel was praying, wacha uone Danieli to 20 verse 10. Danieli alipokuwa katika maombi, sikiza ujumbe ni huu Mungu anamletea. Daniel 10:12. Then he continued, "Do not be afraid, Daniel. Since the first day that you set your mind to gain understanding and to humble yourself before your God, your words were heard, and I have come to respond." Danieli amechukua maombi mfungo wa siku 21, lakini malaika anakuja anamwambia, ulipoanza kuomba siku ya kwanza tu, siku ya kwanza ulipoanza kuomba maombi yako yalisikia, ilifika alipoanza. Lakini Danieli anang'ang'ana siku ya kwanza, siku ya pili anaendelea mpaka siku ya 21 ndio anaambiwa ulipoanza kuomba hata siku ya kwanza nilisikia, maombi yako yalifika. Sikia kulikuwa na nini ndio sasa all those 21 days, eh? Endelee. And I have come to respond. And the angel is coming to respond after 20 days. After 20 days. Delay. Anakuja, I have come to respond to them. But the prince of Persia kingdom resisted me for 21 days. Alipoomba, the king of Persia resisted the angel from coming to give response to Daniel prayer. Alimzuia. Danieli anaanza kuomba siku ya kwanza, ujumbe unatumwa, majibu yanatoka, lakini mkuu wa Uajemi Were ministering ex witch. I don't know kama aliacha. Na akasema sisi tukikuangalia tunaweza kujua ni nini ambacho kimeachiliwa na tunakichukua ama tunakizuia. Anaona uliomba kazi na hii ni kazi inaletwa, wanaona, na akiona anaikamata na anaizuia. Mungu anasema nimekupa kazi. Mungu anasema nimekupa hiki na kile. Unasema haleluya, Bwana ametenda. Lakini wao wanakuja wanaweka roadblock, hutapata. These are things that happens in the unseen world. Inafanyika, unazuiliwa. Bwana amesema ametenda, nenda ukapokee unachohitaji, kama vile Danieli alikuwa amefanyiwa. Danieli anaendelea kuomba, anaendelea kuomba, kumbe majibu yaliachiliwa kitambo. Lakini kuna jam kwenye anga. Pia siku hizi kuna msemo kukamatiwa anga. Eh? Kumbe umekamatiwa anga. Anga imekamatwa. Umekamatiwa na mkuu na King of Persia. Na King of Persia ni mwanadamu. Let me tell you. Ni mwanadamu anayetumika kiovu. Anakamata upati. Upati. Na wewe unaendelea kuomba. Wewe unaendelea na Mungu aliachilia kitambo. Enda ukasoma hii story vizuri ya Danieli. Vizuri tu ukasoma kwa utaratibu. Yaani yaliachiliwa lakini anga ulikamatiwa. Sisi siku hizi hata Wakristo wanakamatiana anga. Nashangaa sasa wewe unakamata. Sasa leo tunatuma Mikaeli. Tunatuma Mikaeli. Tunatuma Mikaeli. Waliokukamatia anga ili majibu yako yasifike, Mikaeli ndio atakuja. Unatuma Mikaeli. Si alikuja? Yaani Danieli anang'ang'ana. Anaendelea kuita mbingu. Mbingu haishuki, haelewi kwa sababu gani? Kumbe King of Persia amekamata anga. King of Persia amekamata anga. And I don't want to say these people are powerful, but I want to say they are powerful if you don't want to be powerful. If you don't know your God, they can seem to be powerful. 21 days. This king resisted angel. Ukifanya Ukristo kama umeokoka, okoka tu. Wewe okoka tu. Okoka kabisa. How imagine? Don't think King of Persia was as a human being kama wewe. Lakini anaweza kuzuia Danieli. Danieli mtu ambaye akiingizwa katika tundu la simba, hata kama wako na njaa kiasi gani hawawezi kumtafuna, lakini anaweza kukamatiwa anga. And as powerful as Daniel was, as powerful as he was, huyu tu mtu mwanadamu anayetumika katika ufalme wa giza anakamatia malaika Gabrieli, hufikishi, hutapita hapa. Nataka nikufungue macho, mtu wa Mungu. When the Bible says the violent, the kingdom of God is taken by the violent, it means violence. Daniel ambaye simba wanawekwa njaa, wanahakikishwa hawa wako na njaa, Mbingu ikaona huyu ni kama ameshindwa. Kitambo watume Mikaeli, kitambo watume Mikaeli, kulikuwa namna gani? Ikabidi watume Mikaeli, nenda uamue hii kesi, maana Danieli anaendelea kuumia, maana Danieli anaendelea kuhangaika, ako katika maombi ambayo hayana majibu. Ndio akafika. Kukamatiwa anga is real. It is real. As a Christian, you need to be violent. You don't just need to joke around na wokovu. Anamzuia. Wacha nikupatie. Huyu mfalme wa King of Persia was a human being kama wewe. Hakukuwa malaika mwingine. Anazuia Angel Gabriel asipeleke ujumbe. Anamzuia, haufiki. Danieli ako katika maombi. Chukua ile taswira kama vile wewe ambavyo ulianza kuomba mwaka jana, mwaka juzi, 2015 mpaka wa leo, majibu hajaifika. Waweza kuwa umekamatiwa anga. Kuna ujumbe unastahili kukuja, kuna majibu unastahili kukuwa nayo, kumbe yamezuiliwa, unacheleweshwa. Mungu acheleweshi. Tunaona mbingu ilimalizana na Danieli the first day he prayed. Mungu acheleweshi. I will no longer delay my word. Whatever I say, nitatimiza hapo na hapo. Lakini angalia, for 21 days. How long have you been delayed? Majibu yako yamekawia muda gani? Kumbuka tangu ulipoanza kuomba, kumbuka tangu ulipoanza kumulilia Mungu, ni muda gani imechukua? Nataka ni I want to charge you that immediately you started praying, answer, mbingu iliachilia majibu. Let me tell you. Wacha nikwambie, ulipoita mbingu, mbingu ilijibu. Ask, it will be given. No, the door will be open. It is just like that. But a delay. We need to be vigilant like blind Bartimaeus, ambaye hata kama walimunyamazisha alisema sitanyamaza mimi. Nitapenda, nitaita Yesu mwana wa Daudi anitoe katika, nitamuita hata kama watanifunga mdomo, hata kama wataniambia ninyamaze, nitaendelea kuitana, nitaendelea kuitana mpaka wanichoke. Kukamatiwa anga is real. Inaweza kuwa ni kamchawi fulani tu kalisema we, akiona inakuja anakamata. Wewe unaona majibu haifiki, wewe unaona ujibiwi, kumbe mbingu ilijibu kitambo. Nataka niwaambie siku ya leo, majibu mengi ambayo mliitisha Mungu yako hapa angani. We are going to, hiyo road block iko hapo, tunaita Mikaeli. Yeah. Road block ambazo ziliwekwa, tunatuma moto, wataachilia,
Hallelujah.
wataachilia, wataachilia. Because let me tell you, God answers prayers. That one is true. That one is true. And I have every confidence that God answers prayers. But a case to do with hii kesi ya Daniel. It must be haujapata majibu uliyotaka kwa sababu kuna mkuu wa Uajemi amesimama na amesema upati, haufiki, haufiki, hautaingia, unazuiliwa mpaka unachoka. Na mtu anakutabiria na anakuambia mimi naona umefunguliwa, lakini kuna mtu amezuia.
Days. Then Michael, one of the chief princes, came to help me because I was detained there. Because I was detained there with the king of Persia. Huyu ni malaika anamwambia, mimi nilikuwa nimekuwa detained. Sikuweza kufika mapema. Sikuweza kufika mapema because I was detained. Lakini malaika Mikaeli akaja kunisaidia ndio nikapenya. Leo kuna mtu malaika atakuja afyeke jamu zote. Jamu zote. Jamu zote zifyekwe. Maana wacha nikwambie, Mungu anajibu. Mungu anajibu. Mbingu iliachilia unachotaka, ni jamu iko mahali. Kuna jamu iko mahali. Anasema tena, this is angel confessing, I was detained. Angel detained. Angel. This angel was detained. I was detained. Sikuweza kufika mapema kwa sababu nilizuiliwa. Mtu siku ya leo, mtu siku ya leo, jamu yote ikaondoke, jamu ikaondoke, jamu ikaondoke, jamu ikaondoke, jamu ikaondoke, ukaingia katika hatima ya maisha yako. Kaingia katika hatima ya maisha yako. It doesn't matter where you are. It doesn't matter what you are. Hata Yosefu alitoka gerezani kuingia katika ikulu. Alitoka kwenye gereza. Jamu ilipoisha alitoka gerezani kuingia ikulu. So where you are should not bother you much. Jamu ikiondoka utaingia ikulu yako. Siku ya leo mtu ataingia ikulu yake. Natangaza siku ya leo. Siku ya leo mtu akaingia katika ikulu yake. Mtu akaingia katika ikulu yake. Mtu akaingia katika hatima yake. Natangaza, natangaza katika jina la Yesu Kristo. Ingia katika ikulu yako. Where you are is not a problem. Even Joseph was in prison. But from prison to palace. From prison. Wewe usiseme mimi siwezi kukuwa millionaire. I cannot. From prison. Look at Joseph. He was nowhere. Hakukuwa katikati hapo ya watu wadogo wadogo kwenye palace. He was in the prison. Alikuwa mmoja wa magaidi. He was treated as one of a criminal in that land. But he came from prison to the palace. Na huyu ni akiwa gerezani ni yule alishakuwa ameota. Ameota ndugu zake wanamuinamia. Lakini ako gerezani. Nani atakuinamia ukiwa gerezani? Jam, jam. Hiyo ndio inaitwa jam. Unazuiliwa. Immediately alipoota tu ndio sasa jam ilianza. Unataka kutuambia utatutawala wewe? Wewe, sisi tutakuinamia sisi. Wacha tukutupe, wacha tukuuze, tuone vile itakuwa na mandoto zako. It doesn't matter how long it has taken. Haijalishi imechukua muda gani. Haijalishi imechukua muda gani, imekawia muda gani. Neno la Bwana hata kama litakawia litatimia. Mimi ninahisi kuna mtu tu atatoka katika hali ya aibu, hali ambayo ni ya kiduni kabisa, na kuingia katika ikulu. Hizi road block zinaenda kuisha. Tunaenda kutangaza vita huko.
Kumbe, charge yourself. Kumbe maombi ilijibiwa siku ya kwanza.